Zaidi ya wawakilishi 2,000 wa kaunti walifanikiwa kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuirindima ngoma yao ya kutaka watengewe mgao wa shilingi milioni 2 kila mmoja wa kununua magari ya kifahari, tofauti na hali iliyoko kwa sasa ambapo wanapewa mkopo wa kununua magari kwa riba ya asilimia 3.
Eh? Ati? Gari, gari, gari. Hiyo mmesema pia ni haki, kwa sababu kama itakuwa loan iwe loan kwa kila mtu. Kama itakuwa grant lazima iwe grant kwa kila mtu. Hiyo ni haki. Haki ni haki. Haki ni haki.
Lakini swala ibuka ni je, semi za rais zilikuwa amri au yalikuwa maoni yake tu ambayo hawezi kufanikisha utekelezaji wake? Na je, anaweza kuziagiza serikali za kaunti ziwatengee wawakilishi wa kaunti kitita cha shilingi bilioni 4.4 kununua magari? Kulingana na kamati kuu ya muungano wa wawakilishi wa kaunti, Tume ya Mishahara Nchini SRC na idara zingine husika sharti zitekeleze agizo la rais.
If the National Assembly and the Senate were given a grant instead of a loan, it goes without mentioning that the members of the County Assembly who had been given a loan of 2 million to be converted into a grant. That's exactly what we want to follow up.
Why do you want to imagine that that 11 billion could have made a difference elsewhere? How much do our members of parliament pocket indirectly through mileage and other claims? This is meant to make those members of the county assemblies comfortable and be able to deliver.
Msimamo wa wawakilishi wa kaunti unachochewa na kile wanachodai ni ukosefu wa usawa kati ya bunge la kitaifa na lile la seneti kwa upande mmoja na zile za kaunti kwa upande mwingine. Maseneta na wabunge walipewa shilingi milioni 5 kila mmoja kununua magari ya kifahari, ilhali wawakilishi wa kaunti walikubaliwa kuchukua mkopo wa shilingi milioni 2 kila mmoja utakaotozwa riba ya kiwango cha asilimia 3.
Tuna kazi kubwa kwa sababu tumeshikilia rasilimali ya nchi kiwango cha asilimia 32. So ikiwa sisi kama wabunge wa kaunti hawatapata nafasi ya kufanyiwa, ya kutendewa kama wale wabunge wengine, basi bila shaka ufisadi utazidi katika mashinani, kwa sababu wale magavana wataendelea kutumia wabunge wa kaunti kama watu ambao ni wadogo. Kwa hivyo bila shaka kutakuwa na ufisadi zaidi.
For us, we're only getting 123 and we're given loans. So for equality purposes, if it is car grants, car grants for everyone. I'll say like the president, if it is car loan, car loan for everyone.
Wawakilishi wa kaunti watapata mkopo wa kununua nyumba wa shilingi milioni 3 kila mmoja utakaotozwa riba ya asilimia 3. Hii inamaanisha mlipa ushuru atalazimika kubeba mzigo wa shilingi bilioni 6.6. Na ni vipi rais alisalimu amri kuhusiana na matakwa ya wawakilishi wa kaunti licha ya kusimama kidete kuwa hakuna pesa za kutosha kukidhi mahitaji ya kila idara ya serikali?
Hata kama ni mimi kuulizwa, ningesema sisi zote tulipwe sawa. Kama ni shilingi 100,000 kila mtu alipwe sawa. Chief Justice achukue 100, Uhuru achukue 100, wewe uchukue 100, governor achukue 100, twende kazi. Pesa hiyo ingine.
Takwimu zimeonyesha kuwa asilimia 76 ya bajeti ya kitaifa hutumika kugharamia mishahara na matumizi mengine ya serikali, huku asilimia 24 pekee ikitengewa miradi ya maendeleo. Kando na kusisitiza wapewe hela za kununua magari na mikopo ya nyumba, wawakilishi wa kaunti wanasema watatumia kila njia kulishinikiza bunge la kitaifa liongeze mgao wa fedha zilizotengewa serikali za kaunti kutoka shilingi bilioni 218 hadi shilingi bilioni 240 katika bajeti ya mwaka 2014-15. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Mombasa.